Ni Ramadhani Ngoda, kwema?
Kwa Malkia Mzungu.
Uko vizuri eh?
Niko vizuri.
Unacheka nini jamani?
Nimefurahi. Nimefurahi mwaka umeingia, Januari imeisha, tuko Februari sasa hivi, burudani zinaendelea.
Kwani toka mwaka mwingine tujaonana eh?
Inawezekana.
Heri ya mwaka mpya.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Nataka kupiga picha na wewe.
Ah, sawa.
Sawa, mimi nazungumza na Alwatan Ramadhani Ngoda hapa, atuambie kwa namna ambavyo yeye ameutizama mtanange wa kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Irvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV sisi ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Alwatan anatakiwa kulindwa sasa hivi.
Na K4S wanafaa. Yani nikitaka kulindwa na nikitaka kuwa comfortable na amani sehemu zote, najua kabisa yani napiga simu moja tu bwana, Soroka niletee mtu bwana hapa. Mimi mpaka sasa hivi naona kama sielewi elewi hivi.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo dakika 0 tu anaambia mama mdogo wangu usijali, anakuja mtu, kuja mtu mbavu zote hapa namna hii.
Awe mchokozi.
Hapana, hapana, mimi sio mgomvi, huwa nachokozwa lakini kuna watu wagomvi wagomvi kama wewe lazima wawekee ulinzi.
Mimi pia nitalindwa na K4 Security. Ngoja tuzungumzie kuhusiana na mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal. Wametoshana nguvu, mzani umebalance, goli 1-1 kwa wote.
Ya, ni mechi nzuri, ni mechi ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni timu mbili ambazo zina sifa inayofanana kwa msimu huu, kwa maana zote zinashiriki ligi ya mabingwa Afrika tena hatua ya makundi. Lakini kipindi cha kwanza kuna utofauti ulionekana. Timu ambayo ilianza ya Simba kipindi cha kwanza ilikuwa na changes nyingi sana, wachezaji wachache ambao wamekuwa mara nyingi wakianza kwenye kikosi cha kwanza, na walichukua advantage hiyo Al Hilal, na waliona jinsi gani ambavyo waliumiliki mchezo, na nafikiri walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa kuliko Simba, hata kupata goli la kuongoza. Kitu ambacho baadaye kocha Robertinho aliona kwamba ipo sababu ya kuingiza wachezaji wake muhimu, na unaona alifanya mabadiliko karibuni ya wachezaji wanne wa key players. Aliingia Sakho, aliingia Mzamiru Yassin, aliingia Chama Clatous, John Bocco pia aliingia baadaye kabla ya hao. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo imempa kila kocha taswira ya nini ambacho anakwenda kukifanya kwenye michuano ya kimataifa. Simba akiwa anakabiliwa na michezo ya kimataifa kwa maana ya hatua ya makundi dhidi ya wakienda kule Guinea Conakry dhidi ya Horoya, lakini pia unafahamu kwamba Al Hilal wanakwenda Afrika Kusini kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, moja kati ya timu ngumu, moja kati ya timu kubwa hivi sasa kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni kipimo tosha, na hata kocha Ibenge mwenyewe pia ukimuuliza atakwambia nimecheza mechi tatu za kirafiki, lakini hii ilikuwa ni taste ya maana kweli, kwamba ilikuwa inaniambia ni mechi gani ambazo unakwenda kucheza. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo licha kwamba ilikuwa na burudani, lakini pia ilikuwa ni ya kiushindani sana. Ilikuwa ni tough kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kuisha kwa sare ya 1-1 haikuwa jambo la kushangaza.
Inatosha kusema kwamba Simba wa kucheza mchezo huu wa kirafiki dhidi ya Al Hilal wanapokwenda kule Guinea inakwenda kutengeneza taswira nzuri ya kufanya vizuri kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ya, na kitu kingine ambacho nafikiri kitampa boost mwalimu ni kurejea pia kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa majeraha, wamekuwa majeruhi kwa muda mrefu. Tumeona Peter Banda taratibu anaanza kurudi, japokuwa hii ni mechi ambayo hauwezi kusema kwamba inamweka tayari kwa 100% kucheza mechi dhidi ya Horoya, lakini angalau inampa mwalimu uwanda mpana wa kufikiria. Ana mapana ya kuwaza kwamba nani aweze kumtumia kwenye nafasi gani. Imekuwa ni pigo kidogo kuumia kwa Augustine Okra ambaye alikuwa anampa options kwenye eneo la kiungo mshambuliaji pembeni, lakini anaamini kwamba wachezaji ambao wanao bado wanampa jeuri ya kusema kwamba nina timu yenye kikosi kizuri. Lakini pia nimeona urejeo wa Moses Phiri, ingawaje hajacheza katika mechi ya leo, lakini kurejea kwake na kuwa kwenye benchi maana yake ni kwamba alikuwa tayari kwa lolote vile katika mchezo huu. Naamini ni kipimo kizuri kwa Simba na ni kitu ambacho kinawapa picha ya kile ambacho wanakwenda kukifanya kule Guinea. Ni mchezo mgumu ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Horoya, kwa sababu kundi lenyewe linajionyesha kabisa kwamba ni timu gani ambazo kwenye kundi ni favorites na timu gani ambazo kwenye kundi zinapambana kupata nafasi katika nafasi mbili za juu. So kabla ya kuja kucheza kwenye mechi ya nyumbani, wanaamini kwamba inazima wapate kitu kwanza away, kwa sababu unajua ratiba jinsi ilivyo hivi sasa. Simba wanaanzia away na wanamalizia away, tofauti na ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma hapo walikuwa wanaanzia nyumbani na mechi ya mwisho wanakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo fix sasa hivi imekuwa ni tofauti, lazima wapate kitu away ili wakija nyumbani wawe na mtaji fulani wa kuanzia kabla ya kucheza michezo miwili mingine ya ugenini mfululizo. Kwa hiyo naamini ni kitu ambacho Robertinho atakuwa na cha kujivunia Kucheza dhidi ya timu kama Al Hilal ambayo ina wachezaji wenye uzoefu, wachezaji wakubwa. Umeona jinsi gani ambavyo kikosi kilivyosheheni watu wenye uzoefu wa kutosha, kina Mohamed Abdurrahman yao, wakina Lilepo na wengine. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kocha Robertinho amepata kitu cha kwenda nacho Guinea.
Anatakiwa aongeze nguvu hasa sehemu gani katika kikosi chake?
Kwa sasa hivi nafasi ama muda wa kumleta mtu kutoka nje ya timu hana. Kwa hiyo kitu ambacho cha kufanya ni kujaribu kufanya tu mabadiliko ya kiufundi, au nani aanze, nani asianze, nani aanzie bench kwenye kikosi ambacho anacho. So far kwa wachezaji ambao wanao, kama nilivyosema, ana wide option. Kwenye eneo la ushambuliaji umeona japokuwa Jean Baleke ameumia, lakini sidhani kama ni serious injury, anaweza akawa fit kwenye mechi dhidi ya Horoya. Kuwepo kwa John Bocco katika eneo lile bado pia kwake yeye ni faida kubwa. Kuwepo kwa Habibu Haji Kyombo ambaye anapambana kurudi au kuingia kwenye mfumo na kwenye uhimili wa timu, bado naamini pia ni faida kwa kocha Robertinho. Eneo lake la kiungo ndio eneo ambalo nafikiri atalitegemea kuliko maeneo yote. Uwepo wa Sadio Kanute pamoja na uwezo wake wa kumiliki mpira, uwezo wake wa kunyang'anya mipira ni faida kubwa sana kwake, na hasa kwa nyongeza Ismail Sawadogo inaendelea kuwa ni faida kwake katika eneo la kiungo wa ulinzi. Atakapoamua kucheza kujilinda zaidi, ana faida ya kufanya hivyo kwa sababu ana wachezaji wa kufanya hivyo, lakini atakapoamua kucheza kushambulia pia na watu wa kufanya hivyo, kina Pape Sakho, wakina Chama wanaweza wakampa hicho kitu offensive wise. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa timu aliyokuwa nayo na kwa uwezo wake ambao ameuonyesha tangu akiwa Uganda na Vipers, basi naamini Simba wanaweza kuwa na nafasi nzuri ya kufanya vizuri msimu huu kimataifa.
Niambie pia kuhusiana na uwezo wa Beno Kakolanya.
Yes, one of the best keepers. Mimi binafsi naamini kabisa kwamba sio kipa anayekaa benchi ni kipa mbaya. Kwenye maisha ya mpira wa kisasa unatakiwa kuwa na best goalkeepers. Yaani unakuwa kuwa na best players, anayeanza na ambaye yuko bench, uwezo wao kama hautalingana basi usitofautiane sana. Kile ambacho anakuonesha Aish Manula, unaamini kabisa kwamba kocha anapomkosa Aish Manula ni lazima awe na kitu ambacho atajivunia nacho kwamba niko salama. Na ndio maana unamuona Beno Kakolanya bado yupo kwenye kikosi na yeye mwenyewe pia ameridhia kwamba nitakuwepo kwenye kikosi kupambania namba in case of anything. Mimi ndo mtu ambaye nategemewa pale. Umeona leo hii saves za maana sana amefanya. Otherwise Simba wangekuwa wamepoteza mechi kwa magoli matatu au zaidi. Lakini uwezo wake, usharp wake, saves zake, namna ambavyo ana react umefanya Simba kuwa salama katika mchezo huu, japo wameruhusu goli moja, na goli aliloruhusu pia huwezi kusema kwamba ilikuwa ni mistake yake ya moja kwa moja, ilikuwa ni defensive error kwa ujumla wake collectively. Lakini bado mimi naamini Beno ni moja kati ya magolikipa wazuri, kama ambavyo Kennedy Wilson Juma ni moja kati ya madefender wazuri, japo hachezi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, lakini he is one of the best defenders ambao Simba wanao kwenye kikosi chao. Na ndio maana unakuta kocha anaweza kawa yupo comfortable anapomkosa Joash Onyango au anapomkosa Henock Inonga, anaamini kabisa kwamba kwenye safu yangu ya ulinzi nina mtu kama Kennedy Juma ambaye nikimuingiza kwa muda wowote, nikimwambia anahitaji hiki, anakwenda kukupa.
Tumalize na hii nyota yako ya mchezo unampa nani?
Kwa siku ya leo japo alitokea bench, lakini nadhani atasalia kuwa Pape Sakho.
Yeah. Kwa nini Sakho?
Alibadilisha mchezo kwa kiasi kubwa sana na aliwafanya Al Hilal wasiutegemee tena upande wao wa kulia ambao walikuwa wakiutumia sana kutengeneza mashambulizi. Na kuingia kwake sio tu kulisababisha goli, hata goli lilofungwa yeye ndio mtu ambaye alisababisha, lakini pia uwepo wake umeisaidia Simba kiulinzi, kwa sababu beki ambaye alikuwa akicheza upande wa kulia alikuwa hapandi sana kwa sababu ya uwepo wake. Aliamini kabisa kwamba anatakiwa kutimiza majukumu yake mama ya kumzuia kwanza Sakho kabla ya kwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji.
Nikushukuru sana, kila la heri.
Asante.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.